Vipi?
Mambo mazuri, mambo burudani, mambo kama kawaida.
Mambo ni mswano wanasema.
Mambo mswano, ukiambiwa bwana peleka mweupe kwa shehe, shehe yenyewe ndio sisi.
Kwa nini?
Wewe ukisikia tu kuna maulidi au kuna msiba ukaambia bwana ule mweupe peleka kwa shehe, shehe wetu ndio sisi. Tumeenda makundi kibingwa na tumeenda makundi tumelipa kisasi. 2017 walituchallenge, mwaka huu tulisema tampiga nje ndani na hadi imetumia. Al Merreikh nafasi ya 27 barani Afrika anapigwa nje ndani na Young African. Unanielewa sio? Sio kupigwa ndani, lakini kijana mwenye miaka 19 anaweka rekodi barani Afrika kupeka Yanga hatua ya makundi barani Afrika. Clement Mzize Didier Drogba namba 9 ambaye amebakia kwa sasa katika ligi kuu Tanzania bara, katika ligi kuu na katika nchini kwetu, anapeleka Yanga hatua ya makundi klabu bingwa. Sisi tumeenda makundi, hakuna miaka yoyote Madunduka ambao ameenda makundi kumtoa mtu nafasi ya 27. Yanga aenda makundi amtoa nafasi ya 27 barani Afrika. Giant barani Afrika. Mwenye kikombe kimoja, mwenye nusu finali tatu, robo finali chungu mzima, makundi nyumbani kwake. Ndio timu bora katika ligi ya Sudani, anatolewa na Young Africa, tunaenda tu makundi. Sasa tukienda makundi tutaenda kucheza kibingwa. Unajua ukishakuwa bingwa wa nchi katika makundi unacheza kibingwa. Yaani unampiga nje ndani nje ndani kama msimu uliopita. Hili kombe ni halali yetu. Tumemaliza, tumeenjoy, tunaangalia mbele. Leo kwa ni siku ya uhuru na tukasema tutavunja ile minyororo ya watumwa ambao walikuwa katika sehemu kubwa wanatawala mpira nchi hii. Sasa sisi wakubwa wa nchi tumevunja minyororo. Tumeonesha njia, watu watafata. Sisi tunaenda kwa mabingwa wapya katika mashindano makubwa ya klabu bingwa msimu huu. Hakika nakwambia Zei, Yanga kienda makundi manake hata nayo umefurahi. Kwa zile safari za ndege utapanda sana kwa ajili ya Yanga.
Jamani, mwalimu vipi tumalizie? Nyie kwa namna ambavyo mmeutazama mchezo, mliamini kwamba Al Merreikh hatafurukuta hapa na mtampiga kigoli kimoja ataondoka?
Kwanza niliahidi kama kupitia hayo mchana nikwambia Al Merreikh itampiga tatu. Kule mbili hapa moja, ngapi? Hazijatimia tatu. Kwa utabiri wangu umetimia na Mungu namshukuru katika huo. Lakini mechi ya leo ilikuwa ni mechi nzuri sana na mechi ambayo ilikuwepo katika asilimia kubwa. Unaona Yanga alikuja na mfumo wa namba 10 watatu. Ulikuwepo na Max Nzengeli, alikuwepo na Aziz Ki, uko na Mudathir Yahya. Duniani mfumo huu hakuna timu ambayo imetoka duniani. Kwa Yanga wakaja na mfumo huo, lakini vile vile akamweka winga ambao tunasema anatengeneza umbo la Yanga la ushambuliaji. Ukimwona Jesus Ducapel Moloko ndio anatengeneza umbo la Yanga ushambuliaji. Yaani Yanga iwe Yanga cheze vizuri ni lazima Moloko awe ndani. Hata mfumo wa Nabi silaha yake kuu kuliko yote ilikopo ni Jesus Ducapel Moloko. Leo ameanza katika mechi kubwa, umeona amepanua timu na vile vile mwana ametengeneza nafasi, lakini kwa kipekee akaingia waziri wa Skudu Makudubela. Kaingia ndani ya dakika zile chache alizocheza. Unamuona kabisa Skudu ana kitu na anataka kufika wapi mbali. Sasa hiyo ndio ukubwa wa Yanga na timu zingine. Sasa tumeenda tu makundi, tumeenda makundi kibingwa. Hatujaenda makundi kwa bahati mbaya. Tumeenda makundi kama mkubwa wa nchi. Tumeenda makundi kama Giant barani Afrika. Tumeenda makundi kama finalist wa CAF. Tumeenda makundi kama timu bora barani katika ukanda wa CECAFA inashika nafasi ya kwanza barani Afrika na duniani, ambao kwa mujibu wa Afrika inashika nafasi ya tatu. Kuwa timu bora ukanda wa CECAFA imeenda tu makundi kibabe, nje ndani, nje, open nje ndani.
Hamjafungwa kwenye mechi zote mbili. Hii ina tafsiri gani hasa kwenye kikosi cha Young Africans kwa hatua hii?
So hatujafungwa mechi zote mbili. Yaani hatua za kwanza tulipiga nje ndani na tumepiga nje ndani. Ndio huu tunasadifu ukubwa wa Yanga. Yaani tukisema Yanga timu bora, tunasadifu katika mtindo wa design kama hiyo. Kwa ubora wa timu haupimwi tu nyumbani, unashinda nyumbani zaidi. Ubora wa timu unapimwa na nje. Madunduka hajafanya hivyo. Yaani ndani ya miaka yake yote ambayo alikuwa anapata challenge ya kwenda tu makundi, hajawahi kufanya kitu kama hicho. Yaani kumpiga mtu nje ndani, si ndio kuingia tu Nyasa kaka, Nyasa Big Bullet, sio?
Nyasa Big Bullet.
Big Bullet au nani Big Bullet?
Nyasa Big Bullet ya Malawi makina Peter Banda.
Ndo aliingia makundi.
Alifungwa lakini nje na Yanga na Simba.
Ndo aliingia makundi.
Simba aliingia
Aliingia makundi, si ndio? Nyasa Big Bullet nafasi ya ngapi? Yaani hoja ilikuwa ni hivi, tunasema Simba hajawahi kumfunga mtu nafasi ya 27 kuingia hatua ya makundi.
Nyinyi mnajivunia hilo.
So tunajivunia hiyo, hatujivunie tumemfunga mtu amekuwa bingwa mwaka 89, soma siala. Msimu uliopita ameshika hatua ya makundi katika mashindano akabingwa. Hata na hivyo amecheza robo finali karibia 4.
Na washamfunga pia Wydad.
Nani? Wydad hapa moja kwa chuma 4. Zipi?
Hapa moja kule wakatolewa kwa matuta.
Ngapi?
Si matuta?
Mangapi? Matuta mangapi? Sasa hapa moja kule kuna ubaya gani? Si ndio? Sasa ametoka kabla nani sister. Mimi nazungumzia ukubwa je kumtoa mkubwa kuingia katika hatua nini ya makundi miaka yake yote. Yaani ukianza kuhesabu zile mechi anatoa na Nkana, mechi anatoa na Udisongo, mechi anatolewa na nani Lady Arrows, mechi zote ambazo anatoa wale hajawahi kutoa timu kubwa kuingia hatua nini ya makundi nafasi ya 27. Sasa katika nchi tumeweka historia, lakini zei tukubaliane, muasisi wa mashindano la kabingwa katika za Tanzania ni Yanga. Yaani mwaka 98 timu ya kwanza kuingia hatua ya makundi kwa bingwa vibadilisho ya kwanza ni Yanga, ya pili National Ahly, ya tatu Mining Rangers, yaani Aseki, unanielewa sijui? Na timu ya kwanza kucheza hatua ya makundi hali ya Tanzania kipindi hicho mwaka 69 ni Yanga. 69 Yanga cha azulumua robo finali, 70 Yanga azulumua robo finali. Kwa timu ambayo haya mashindano yake nyumbani kwake, muasisi wa mashindano ni Yanga. Sasa leo mnashangaje sasa Yanga kwenda hiyo hatua? Kwa nyie kwa kipekee natakiwa mkubali ubora wa Yanga hawezi kulinganisha na timu nyingine yoyote. Kwa sasa katika hizo Tanzania tumethibitisha hivyo. Na anaongoza ligi kuu Tanzania bara.
Yanga.
Si ndio? Tukubaliane kwa Yanga ameenda mashindano ya bingwa kama bingwa wa nchi. Lakini huo ubora wake unaofanisha na timu gani? Umemwona Pacome, umemwona Aziz Ki. Nimesema hivi kuna mjadala wa wazi tufanye katika nchi hii. Aziz Ki na Chama, nani bora? Wewe nani bora?
Unajua wewe.
Nakuuliza wewe nani bora?
Unajua wewe wenye timu yako, mimi wote bora. Kila mtu anacheza kwa performance yake. Kuna maeneo ukimkuta Chama ana kijiji chake, kuna maeneo ukimkuta Azizi ana kijiji chake, kwa wote ni bora.
Sikiza, wewe kama unataka mwanafunzi bora darasani unampimaje?
Mitihani.
Si ndio? Yaani yule mtihani utapata nafasi ya kwanza na ya mwisho, si ndio? Ili upate mchezaji bora utampima katika mashindano. Mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Si ndio hivyo? Au kuna mjadala mwingine huo? Huo ni mjadala wa wazi, si ndio hivyo? Kwa tumpime Chama akiwa Simba ndani na akiwa nje katika mashindano ya kabi au mashindano yote ya CAF, si ndio hivyo?
Klabu bingwa.
Na tumpime Aziz Ki akiwa ndani au akiwa nje. Sikiza basi.